Kabisa. Fimbo ya nani ilikuwa nyoka? Ya nani? Haya, Musa tumpigie makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nani anajua kusoma Biblia vizuri? Ni mistari miwili tu. Sitaki na. Kama hamkusoma. Nani anajua kusoma Biblia vizuri? Soma Kutoka 7 mstari wa 8. Kutoka 7 mstari wa 8. Soma na sauti.
Usike mstari.
Mstari wa 8.
Haya.
Soma na sauti.
Tunasoma maandiko.
Sikiza ndugu yangu, dada yangu.
Kitabu ya Kutoka mlango 7 mstari 8.
Yeah.
Bwana akanena na Musa na Aaron akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza,
Akawaambia, jifanyieni miujiza,
ndipo utakapomwambia Haruni,
ndipo utakapomwambia Haruni,
shika fimbo yako, uibwage chini mbele ya Farao, ili iwe nyoka.
shika fimbo yako, ibwage chini mbele ya Farao, Ili iwe nyoka.
Bwana abariki maandiko.
Amen. Jipigie makofi. Fimbo ya nani ilikuwa nyoka?
Ya Haruni.
Bwana asifiwe. Tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya ndio hatupati. Fimbo iliyokuwa ya nyoka ilikuwa ya Haruni. Haikuwa ya Musa. Sema amen. Amen. Unaomba vibaya. Unapofika kuhusu fimbo ambayo inataka iwe nyoka ama itende miujiza, uite fimbo ya nani?
Haruni.
Bwana ya Musa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Fimbo ambayo ilitenda miujiza ya Musa ilikuwa wakati walifika kwa mto Yordani. Yule mto mkubwa ndio Mungu akamwambia Musa, uko na nini? Ndio fimbo ya Musa ikawekwa kwa maji. Lakini miujiza yote iliyotendeka ilikuwa ya nani?
Haruni.
Sema amen. Amen. Unapotaka kuita malaika, unapofika kwa mambo ambayo unataka Mungu akutendee, ita fimbo ya nani? Haruni. Ukitaka kuvuka ng'ambo ya pili, ita fimbo ya nani? Musa. Sema amen. Amen. Wakati tulikuwa hapa tulisema tunataka tuvuke ng'ambo ya pili kwa kujenga hii kanisa. Tukapitisha tutatoa shilingi 700 kwa kila kijiji. Hatukufanya hivyo. Tulisema hivyo? Tulisema hivyo? Yeah. Nataka wale walishindwa kuchanga ama zile vijiji, nataka fimbo ya Musa iende kutendea maajabu na fimbo ya Haruni ikakutendea miujiza, kwa sababu najua tunapenda miujiza, hatupendi kibali. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi tunaomba Mungu nitendee miujiza. A miracle is not a permanent thing. Miracle ni kitu cha kuja na kufanya nini?
Na kuenda.
Na tunapenda miujiza. Tubadilishe maombi yetu. Tuombe kibali. Ambia mwenzangu, nitaanza kuomba kibali ili nifanikiwe. Amen. Karani, kuna wale wameshindwa kutoa shilingi 700 ni kijiji. Nataka vile vijiji hatukutoa pesa. Kwanza nilimwambia nataka shilingi 1,000 zangu mchange. Mlichange? Nilikuwa nataka shilingi 100 100 ama 50 50. Hamkuchange? Bwana asifiwe. Amen. Nataka waanze kusoma vijiji. Huyo akisimama. Tunataka pesa ya kujenga hii kanisa ipatikane kwa vile vijiji ambao hatukutoa pesa leo hii. Bwana asifiwe. Wamesema kuna kuhani mwenzangu. Nani anajua Manyengo? Beba mkono juu kama unajua Manyengo. Sema amen.
Amen.
Ni kuhani mkuu ambao ni mimi namfuata. Huyo amekuwa mgonjwa, ametumia pesa nyingi sana, bado anateseka. Wanataka pesa hospitali. Na tunasema kanisa la Baba Mtumwa kuna watu wana uwezo, hata kama hukujaliwa kufanya kitu fulani, kuna kile umefanya, unajivunia kanisa Baba Mtumwa. Wanasema tufanye chochote kabla tujaanza vile vijiji ambavyo havikutoa pesa, tufanye kamchango, pesa ziende hospitali aende kushughulikia. Na mimi nitaanza na madhabahu, kwa sababu huyu ni ndugu yetu ambaye anakaa madhabahu. Tusikae tu hapa kwa sababu hujui wewe miaka yako ambayo imefika, Mungu amekupangia nini. Huenda utakuwa tu mzima miaka yote, huenda kuna magonjwa ama kuna mateso mbele. Tuseme nini? Tuseme nini? Unajua ukianza kusema makuhani wanaanza kunyamaza, hata kuongea wanashindwa. Waambieni, ongeeni.
Yeah, tumeongea.
Sema amen. Kwa hiyo nataka makuhani, ukiwa uko na fimbo kama hii, Manyengo alikuwa na fimbo. Sitaki kusema nataka pesa ngapi. Wewe unaweza hata toa 500 hata 1000. Nipe kitu ya kuchanga pesa na Manyengo hapo. Mwaga hiyo hata sima chini. Tutaiokota baadaye. Ukiwa na fimbo niletee kile uko nacho. Naanza na mimi mwenyewe. Mimi nimeweka 100 hapo. Leta kile uko nacho ukiwa na fimbo. Taka Manyengo aende wamlipie pesa leo. Nimesema nataka miujiza itendeke kwako, lakini miujiza ujue ni ya muda. 0721. Leta kile uko nacho kama uko na fimbo. Wazee nyinyi kwanza. 0721 441 792. Msichana unayetafuta bwana, mimi saa hii nimepata bwana, bibi. Usichukue uniambie how are you. Nimekaa hapa miaka 4, miaka 3 hamnipendi. Leta weka hapo. Weka tatu kutoa. Hujui yako kesho na uko na fimbo. Haya. Sijasikia simu yangu ikilia mwenye ameweka. 0721 441 792. 0721 441. Nakuja huko makoani. Shaka, umelala? Nataka pesa yako kidogo kwa Manyengo. Nataka pesa yako kidogo kwa ajili ya Manyengo. Utahitaji msaada wako. Utahitaji msaada hata pengine kwa mtoto wako ama kwa maisha yako. Haya wamama. 0721 441 792.
1 441 792.
721 441. Haya, wale wamama wako na kanzu kubwa, kile uko nacho fungua haraka. Wazee wale mnajua manyango, fungua kile uko nacho. Naja mahali huko. Haya, tuanze. Wacha nianze huko. Weka hapo chochote ambao uko nacho. Wekeni hapo kile mko nacho. Asante, barikiwa ndugu yangu. Chukua hata hiyo yote ambayo uko nayo, weka tu. Nataka kukutia fimbo ya Haruni. Wamama hapa, wasichana, hamuna chochote. Asante sana kijana. Hapo. Asante. Ambayo mwisho. Asante. Mshebaka nini? Kweli. 0721 441 792, 0721 4 mara 2 1792. Wazee, hata ukiwa mgeni weka hapa chochote. Nataka kuomba na wewe miujiza, alafu niombe na wewe kibali. Eh? Hata ukiwa na change ya 1000. Haya, mama, fanyeni hivyo. Sande. Weka chochote 0721 umetuma. Ni moja. Ubera ano. Pole Mombasa kumenya mulei. Kulwana kuena yo tawe. Spider anaishi Mombasa, Malindi.
721 namba
Aishi hapa. Sande. Huko?
Mwando Joshua.
Chukua hapa pesa.
inaleta jina ya nani?
Inaleta Spider, inaleta Evans. Okonda.
Soma namba.
0721 4 mara 2 1 7 9 2. Imefika 100. Imefika 1000. Nine. Haya mpe. Sande. Sande. 441 792.
Aya, mwenye hujasikia namba 0721 44 17 92.
Lete hapa.
Mimi nasoma hiyo namba vibaya.
Asante sana mama.
Kuna shida.
Mungu awajalie neema.
Kama uko na shida unakuja tunaongea polepole kwa hii shida.
Asante, Mungu awajalie neema. Jaribu toa, jaribu toe, jaribu toe.
07
Jaribu toa. Leta hizo, leta hizo, leta hizo ziko hapo. Leta hizo ziko hapo. Barikiwa ndugu yangu. May God bless you. Hamna pesa nyingi. Unajua mimi nilikuwa natoa hata 10 kwa sababu wakati huo nilikuwa kama wewe. Basi leta hizo pesa. Basi makuhani naja mbele zenu, wale viongozi. Oh, asante. Barikiwa ndugu yangu. Mungu akupe kibali. Urera mtu yote. Asante. Haya, Elijah.
0721 44
Urumire. Urumire. Haya.
17 92.
Urumire zizio. Haya.
072144 1792.
Nazilola tu nyambenze musimu.
M-Pesa name Evans Walwanda, naomba Olwanda.
Olwanda, Olwanda.
Evans Olwanda.
Mama yeta. Kola khurio.
Mwenye hujasikia namba
Mama. Kola khurio. Eh? Haya mwenyewe.
Olwanda.
Koli khumurio. Viongozi. Eh? Zili musimu. Adroni. Kola khurio. Yeah. Stoni. Unataka pesa mwenyengo hapa. Buru. Mugongo. Wenya sendi tsia manyengo. Leta mabarua libe yale. Makhushitsia. Wiza khuli bana khusapule khola ndio. Senior. Legion. Murumi. Sande. Tomu. Andoni. Andoni. Urera khumushendu kweli. Msakho. Keni. Khuloli. Lakini Keni ondolo muloli. Ngalukha uleka musakhulu, ukholi khundio. Oh, 0721 441 792. Wamanya khusoma usome tsili mutsianga. Nasoma nokhola noandika. Fulani pesa fulani nasoma noandika. Hakuna pesa zimeingia kwangu siku hii. Ni hizo ukiona tu M-Pesa ujue ni pesa.
Iwe.
Nani amebaki na chochote anataka kuweka? Nataka kuomba na wewe. Oh, Sara, ulia. Basi. Urere khumukweli. Tira khumota zinire. Oh, ndakhamukuli chiendisi. Namukofu, uliana. Na ekhulutsi. Na mufwana bulayi. Mufwana bulayi sawa ni bibi mwenyewe. Wewe Pastor Tom, umeweka hapa kitu kweli? Oh. Asante. Umanye ujue mtu akiwa hapa duniani huwa hajui masaibu yake itakuwa nini. Na jambo ambalo nataka kuambia, wengi tunateseka kwa sababu hatujui chanzo cha masaibu yetu ama chanzo cha tatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapotubu na kuomba na hujui chanzo cha masaibu yako, utaendelea kuteseka. Bwana apewe sifa. Takana tuanze kujiuliza ni kitu gani kinafanya nateseka? Why am I suffering? Ni dhambi zangu? Ni matendo yangu? Ni maagano iliyofanywa na baba yangu na babu yangu? Mmekuja hapa nyinyi wote, kila mtu anaomba kutoka hapa na baraka. Wengine wamenunua ng'ombe, wanataka wabebe ng'ombe, wanasema ya mguu ya mkono wa kulia, yani lirango lino mimi nitabeba niende nayo. Unaenda nayo wapi? Sadaka unapoitoa inakuliwa pale umeitoa. Iliwe siku ya kwanza na ya pili iwe imemalizika. Kama imebaki itakana ichomwe, tukifuata Biblia. Sema amen. Sema amen. Kama umeleta hapa ng'ombe, wacha kubebana na tabu zako tena unaenda nazo. Ziache hapa. Wengine tunaleta ng'ombe inaliwa bila hata wewe kuonja hata kitu kimoja. Unaenda. Sema amen. Sema amen.
Mwingine atasema mimi huwa nabeba kila siku. Eh, unakuwa unabeba kila siku, ndio unaendelea kuona hizo shida, utaendelea kuleta hapa kila siku. Kama umekuja na ng'ombe yako hapa, kula hapa, iache ingine yote, nenda ubarikiwe. Sema amen. Kama umeleta mbuzi yako hapa, wacha kubebana na chochote. Ningesoma vitabu lakini nitawachosha, sitaki kuwachosha. Wamesema saa 6, saa 9 tutakana tuwe tumeanza kutubu, tutafute Mungu. Watu bado tuko hii kanisa. Kama wewe Mungu alikufunga hukuzaa, hata wale watoto ulizaa wakose kuzaa. Sema amen. Kama wewe hata ulitubu, hata biashara unafanya inaanguka, mpaka tena watoto, biashara hiyo inaanguka. Hutaki kujiuliza why? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine hata tunaita mahali mama alikuja na wewe ukiwa kwa tumbo na unang'ang'ana tu, mimi ni baba yangu. Kumbe hata wewe mama alikuja na ukiwa kwa tumbo, si wa pale, ndio unahangaika. Hutaki kutubu Mungu, huenda hapa mahali naishi sio kwangu, kama sio kwetu, ndio maana nateseka. Naanza kulaumu saa hizi, wamenifanyia madhabahu, wamenifanyia uhalifu barikiwe. Wewe kuna kitu umesahau, sema neno. Kuna jambo bali, sema neno. Na hiyo mambo nitakana leo yatoke kwa maisha yetu. Wengine Mungu akikutubariki kidogo wanaanza yagura majini, kwa sababu Mungu amekuonekania. Nikiwa ule spider anaishi Malindi, vile vitu ako navyo amenunua majini, nenda nunua yako. Kama kweli kuna majini inatajirisha watu. Sema amen. Wachana watu wataongea nini kwako, morali Mungu ako pamoja nawe. Sema amen. Isijalishe watanena nini, hata kama mahali ulilelewa sio kwenu, wakaanza kunena hapo sio kwenu, isijalishe. Ambia Mungu.